Na mtazamaji, na baada ya taarifa hizo tunakwenda moja kwa moja kwa wasaa kuelimishana, ambapo tumekuuliza mapema kuhusiana na hoja ya kwamba inakuwa salama, amani inapatikana wakati watu wanatongozana, shakumsi matusi ili waoane, watu hawajali kama mwenzake ana mtoto mmoja au wawili, lakini wanapokuwa wanaoana hoja ya mtoto inaleta kitendawili sana. Miriam Migomba, unalizungumziaje hili swala?
Unajua Rashidi pamoja na Lulu, naomba nilidadavue kwa wigo mkubwa sana, kwa sababu mtu anapomhitaji mwanamke akiwa na mtoto pale, kinachoanza ni mapenzi, yani anampenda, lakini mwisho wa siku yale mapenzi yanakwenda kugeuka kitu ambacho ni chuki, kwa sababu kuna mambo mawili.
Mwashike.
Yule mwenye mtoto ama watoto, inawezekana anawasiliana na baba mtoto ama baba watoto. Huyu mwanaume anakwenda kutengeneza chuki. Kwa nini huyu mwanamke anawasiliana na baba mtoto ama baba watoto? Kwa sababu gani? Nikwambie, leo hii mwanaume yoyote anapokukuta na mtoto ama watoto, lazima atakuuliza sababu uliofanya ukaachana na huyu mzazi mwenzio ni kitu gani? Mwanamke ataeleza, lakini anapoeleza, wanaume ni watu wa huruma, tuzungumze ukweli. Anapoeleza mwanaume anaingiwa simanzi na anaingia huzuni. Kwa hiyo anaamua kumbeba yule mwanamke pamoja na mtoto wake pamoja na watoto wake, lakini anapoingia ndani panakwenda kuweka mabadiliko, kwa sababu huku kulikuwa na uchumba ama kulikuwa na swala la uhusiano, huku kunaingia katika ndoa. Ndoa huwa mara nyingi inakwenda kutengeneza mazoea, na inapotengeneza mazoea sasa yule mwanaume anaanza kumchukia yule mwanamke kwa sababu ya wale watoto. Mambo mawili, sababu iliyomfanya mwanamke akakubali kuolewa na yule mwanaume anaijua yeye, lakini ana watoto wake ama ana mtoto wake. Lakini inafika hatua mwanamke anaanza kumchukia mwanaume, na anapomchukia mwanaume kwa sababu gani? Anasema nimeruka maji, nimekwenda kukanyaga tope. Ndio inafika hatua mwanaume anatoa maamuzi, chukua watoto wako, ondoka nao. Lakini sidhani mtu tu akurupuke pasi na sababu aamue kutoa maamuzi kwamba chukua watoto wako ama chukua mtoto wako peleka kwa baba yake. Lazima ndani ya nyumba kuna marumbano, tukubali tukatae. Hakuna mwanandoa yoyote atakaye kuambia kwamba ndoa yangu imepita miaka 5, miaka 6, miaka 3, mwaka mmoja, hamna malumbano. Kila ndoa huwa ina malumbano yake, lakini malumbano haya si ya kumkwaza mwanaume na si ya kumkwaza mwanamke. Naomba nidadavue tena kwa kina, kwa sababu unakuta mwanaume na yeye ana watoto, mwanamke anakubali kwamba acha nimpokee mume wangu huyu mtoto ama hawa watoto, lakini inafika hatua sasa yule aliyezaa naye mwanaume anafanya mawasiliano na mwanamke, akishajua kabisa kwamba hapa panafanyika mawasiliano, anaanza kutengeneza chuki kwamba chukua watoto wako nenda nao, au kwa nini uliamua kunioa mimi wakati bado unampenda mke wako. Tunarudi ndani ya nyumba, mnapoishi kuna kitu kinachoitwa mazoea. Kishapatikana mazoea, unasema huyu si mume wangu na huyu si mke wangu, yeye ana watoto na mimi na watoto. Nyama uko nayo ndani ya friji, kila siku natoa mfano, uko nayo ndani ya friji ama kwenye freezer, utaichemsha siku utaitengeneza supu, siku utaamua kuikaanga, siku utaamua kuichoma, siku utaamua kupika kwenye pilau, siku utaamua kupika kwenye ndizi. Lakini mwisho wa siku nyama hiyo hiyo nasema nimeikinai, leo nitatoka nitaenda kula mishikaki, lakini nyama ndani umeiacha. Lakini ni nini? Tunatakiwa tusijenge mazoea ndani ya nyumba ili tutengeneze upendo, kwa sababu mwanaume anapoamua kumpenda mwanamke na mwanamke anapoamua kumpenda mwanaume, ndio ndakuja methali nasema ukipenda ua utapenda na boga lake.
Naam, Bi Miriam, kuna mmoja hapa anasema ni jambo la kushangaza kabla ipotee. Anasema hata hiyo haishangazi, lakini kuna mmoja hapa kwamba
Nakusikia kwa mbali Lulu.
anasema Lulu, hilo la shangaza sana. Mwingine anasema hata wengine walimuua mtoto ndio waishi, kwani mtoto amekosea nini?
Sasa huyo aliyeua mtoto inategemea mwanaume, kwa sababu binadamu roho zimetofautiana. Kuna mtu ana hofu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ameshatengenezewa misingi ya dini, na anapomuona yule mtoto anamuona kama wa kwake. Kuna watu wamekuwa kama minazi, Hawana dini, hajui dini ya kaskazini, ya kusini, ya mashariki, ya magharibi, ye amekuwa. Sasa mtu wa namna hii kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu na kuwa na huruma vinahitaji malezi ambayo labda ameyakuta kwenye jamii ama ameyakuta kwa wenzi wake, lakini wanaomzunguka ni watu wa aina gani? Sasa inapelekea hawezi kuwa na huruma, ndio sasa inakuja kusema kwamba muue mtoto ili tuendelee kuishi. Na mwanamke sasa ukute huyu mtoto aliyempata amempataje? Inawezekana amempata huyu mtoto baba yake amemkataa, hilo la kwanza. Lakini la pili, amempata mtoto kwa sababu kuna watu wanabakwa. Wakishabakwa leo hii anapashika ujauzito, lakini hawezi kueleza sosi mpaka ikafika amepata ule ujauzito. Sasa unakuta anamchukia mtoto. Kwa hiyo na huyu mwanaume kama alipata simulizi atamwambia muue, na huyu mwanamke naye ataridhia kwa sababu anampenda huyu mwanaume na mwanaume kashamuhadaa, anasema tutapata mtoto wetu. Lakini mwisho wa siku damu ya binadamu huwa inamyumbisha mtu. Unamuua huyu mwanaume hakutaki, anajua hata wa kwangu pia utamuua. Ndio unakuta mtu anakosa bara, anakosa pwani.
Na labda pengine tumlete Bi Msafwari, maanake kuna hii hoja ina pande mbili kwamba kuna watoto ambao wanapitia wakati mgumu katika ndoa kwa sababu mama yake ameolewa mahali fulani ama baba yake ameoa msichana fulani, lakini kila anapokuwa anataka kuripoti kwa baba yake ama kwa mama yake kwamba labda pengine huyu mama ambaye mimi amenipokea ananihudumia ndivyo sivyo, wazazi huwa hawawasikizi wale watoto, wana kama wale watoto wanawachukia wale wazazi, maanake sio wazazi wao halali.
Anamdhulumu.
Hivyo basi watoto wanaishia kuteseka, wanaishia kutaabika, pakosa mtu wa kuzungumza naye.
Jambo la kwanza leo sikusikii vizuri sana, lakini ningependa kusema kwamba iwapo mtu amezalia mtoto wake, kwa mfano alizaa nje, jambo la kwanza anapoposwa ni vyema kumweleza yule ambaye anayemuoa kwamba niko na mtoto wangu. Sasa yule bwana aone kama atapokea ama vipi, lakini mi huona kwamba kama ni mtoto wa kivula, kama ni mtoto wa kisichana waweza kumwacha kwenu, manake huyo labda atakuwa kama last born wenu, unaweza kumwacha nyumbani. Lakini kile ambacho ninachosema ni kwamba utakapokuwa umeenda kwa mume, umeolewa, unajua haya mapenzi huenda wakati mwingine ukaenda ukaona kama anapungua ama zile gharama ndio zinakuwa juu, lazima utaona mabadiliko. Na unapoona mabadiliko, huyu mtoto ni wako. Nasema kama ulimzalia kwenu na ni wa kike, mwache kwa mama yako, mamako atajua kama ni yule ni dadako yuko pale nyumbani. Lakini wakati mwingine unapokwenda naye kwa mume, wengine unakuta kwamba hata pale anaenda kukosewa na yule mume ambaye aliyekuoa. Kwa hivyo mi naona ni vizuri mtu kusema, lakini unapoona kwamba umependwa na mume na watoto, kwa mfano mtoto ama watoto, hakikisha wewe pia uko na njia ya kusaidia kifedha pale nyumbani. Lakini iwapo husaidii chochote, ndio hapo unakuta majukumu yanakuwa mazito, kwa sababu tumeona mengi yale ambayo yanatokezea, watu wanaoana wanapendana, lakini unakuta kwamba yule bwana uso wake ukiuangalia uko na ghadha, manake anaona zile gharama ni kama kwamba haziwezi. Na kwa kweli huwezi kukuta mtu kwamba ni kijana, we kijana hujaoa, labda uko na miaka 28, waenda kumwoa mama ako na 40 years, maybe ako na watoto watatu ama wanne, alafu ukaweza maisha kwa urahisi, manake huyo mmoja pia ni kazi. Lakini je, watakapokuwa wawili ama watatu, huoni itakuwa ni gharama kubwa? Kwa hivyo mimi nasema ni vyema mtu kuelewa kwa kuona.
Lakini
Unaweza kumsoma bwana na ukaelewa, lakini mapenzi yanapokuwa makali wakati mwingine hutaelewa. Lakini nasema tujifundishe kugharamika. Unapogharamika zile gharama, ukajua kwamba utagharamia wanao, itasaidia dhani kwenda na kuona kwamba utamtegemea yule bwana kwa kila jambo. Ukiwa una shughuli, unashughulika, kuna nafuu.
kuna swali utaniwia radhi, maanake Bi Msafwari amesema kwamba kijana miaka 18 unaenda kutafuta mtu wa miaka 40, lakini kuna kauli Miriam inasema kwamba mtu mzima dawa.
40.
Nafikiri inatumiwa na wengi kwamba ukipata mtu mzima umebusarika, utaenda kutulia, mapenzi yatanoga bila tashwishi yote. Na Bi Msafwari hapa anatuambia kwamba hawa usikurupuke kutafuta mtu ambaye amekupita miaka kwa muda mrefu zaidi. Unalizungumzaje hili?
Rasmi wanasema umri ni namba. Kwa nini zungumze namna hii? Anaweza akawa mwanamke mwenye umri wa miaka 40 lakini akawa na hekima na busara. Mwanamke akawa na watoto watatu, lakini akaweza kumtunza kijana wa kiume mpaka ye mwenyewe akamwambia mwanamke, ni ulikuwa wapi? Na mwanaume akatulia na akafanya yake ya maana. Lakini huyu huyu mwanaume wa miaka 18 anaweza akawa na binti wa miaka 17 ama 18, lakini akawa na lugha chafu, ambapo mwanaume mwisho wa siku akashindwa hata kufanya kazi kwa umakini kabisa. Akasema wanaume wanatafuta pa kutulia, mwanaume hapendi kelele, mwanaume anapenda kuliwaziwa. Na ndio maana narudia kusema kwamba hata akimkuta na watoto wanne watano, lakini kama mwanamke ana lugha nzuri, mwanaume hatojali kwamba huyu mwanamke ana watoto watatu wala wanne. Rashidi, tuzungumze ukweli. Hivi vitu unapoingia ndani ya nyumba ukaendeleza mapenzi yako kwa mwanaume, mwanaume hatojali hata kama una watoto wawili, watoto watatu, watoto mmoja. Lakini lugha zetu sisi baadhi ya wanawake tunapaswa kuzichunga. Sisi wanawake, anaweza kumwambia mwanaume wake akamwambia, si basi tu umenioa mimi, ningeolewa na Robert. Robert tena alikuwa ananipenda kweli. Robert kazaa naye, lakini haitoshi. Anaweza akamwambia si basi tu mimi Rashid nilizaa naye na alitamani anitunze, wazazi wangu tu ndo walitaka wewe unioe. Ni mwanaume gani anaweza kuvumilia hizo kauli? Mwanaume kama alikubali kuwa na watoto wako watatu wawili, tuna haja ya kujitathmini baadhi ya wanawake. Na kama kuna mwanamke alikubali mwanaume una watoto wako wawili watatu, kuna haja ya kujitathmini baadhi ya wanaume, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anasukuma msukumo wake unatumia petroli, unatumia diesel, ana msukumo wa damu na moyo wake ni wa nyama, sio moyo wa jiwe. Atakaposikia chochote lazima aumie. Anapoumia anakwenda maumivu kuyapeleka kwa mtoto, kwa sababu chuki inaanza kwa mzazi na kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo baadhi ya wanandoa ambao leo umeolewa na una watoto ama umeoa una watoto, tunapaswa kulinda na kuchunga vinywa vyetu kila mara, kila wakati. Kuna mwanaume anasema amepambana kuanzia asubuhi mpaka jioni, analeta pesa ya kula. Mwanamke anadiriki kumwambia mwanaume, sasa hii ni pesa gani itatutosha sisi kula? Akiangalia mwanaume pale hana hata mtoto, mtoto wa mwanaume mwingine. Sasa leo anaamua kutoa hivi. Kwa hiyo baadhi ya wanawake kuna haja ya kulinda vinywa vyetu, na baadhi ya wanaume kuna haja ya kutengeneza heshima kwa mwanamke ambaye anasimamia watoto wao. Lakini kuna swali ulimuuliza Bi Msafwari, naomba nilijibu. Leo hii mwanamke, nyumba imekushinda, ameingia mwanamke mwenzio ndani ya nyumba, anakulelea watoto wako. Tengeneza heshima na weka mipaka, kwa sababu kuna mwanamke anaona nikitoka nikienda kuishi na mwanaume mwingine, anaona nitapata sana. Mwalimu wetu ni kipofu. Anafika kule, aliyotarajia kwa mwanaume ni mambo mengine, anaanza kumsumbua huyu mwanaume ili mwanamke aghadhibike. Mwisho wa siku ligi ilikushinda mwenyewe, unataka kurudi ndani ili kuwasambaratisha familia. Inafika hatua mwanamke anakwenda kutengeneza chuki kwa watoto, kwa sababu huyu mwanaume anafanya mawasiliano na yule mwanamke. Hivi vitu kuna baadhi ya wanawake vinawauma sana. Na mwanaume yeyote yule, unaona ulimwacha mwanamke na baada ya hapo huyu mwanamke amepata mwanaume wa kumhifadhi, wa kumsiri. Mwanaume ana desturi ya kushika kichwa akaanza kukumbuka, nilikuwa na Lulu, nilikuwa na Mariamu, nilikuwa Bi Msafwari, bora Mariamu ndio mwanamke wangu wa kweli. Anaanza kunitafuta mimi wakati mimi nimeshaolewa. Na wanawake ukiona hivyo, mwalimu wako atakuwa ni kipofu ukitoka kwa mwanaume ambaye anayekuhudumia, anakujali wewe na familia yako. Usihadaike hata siku moja, kwa sababu ni vitu ambavyo havina tija. Heri ya shati bovu kuliko mgongo wazi.
Na Bi Msafwari, ya mwisho, kuna asilimia kubwa tukubali tu wanaume hawapendi kuambiwa kwamba mimi nina mtoto na mtoto nje. So unakuta kitu kama hicho, unakuta kwamba mwanamke anamdanganya, anamficha yule mwanamume. Wanaume wengi wanajua kwamba yule mtoto ambaye yuko nyumbani kwa kina mke wake ni ndugu yake mke wake na sio mtoto wake. Manake kila mmoja anaogopa kusema, manake nikimwambia Rashid na mtoto nyumbani hata nioa.
Na ni ukweli unajua, kwa sababu wanaume wengi sana shida wani
Ni jambo la Watu hupenda kuficha, mtu asiseme, lakini ukweli wa mambo ni vyema mtu akaeze kusema. Manake ukinyamaza itakuwa si vizuri, ukienda pale nyumbani kutaleta maneno. Alafu na kwa upande wa age nilivyokuwa nazungumzia, waweza kuwa wewe ni kijana unamuoa msichana anaonekana mrembo na kumbe ana 48 years. Hapo huyu mama amefika menopause. Waweza kuoa labda wewe ulikuwa unahitaji kupata mtoto, ukawa wewe hutapata mtoto. Manake watu wengi wanaoa mtu anataka apate mtoto. Lakini angalia siku hizi wakati mwingine kutofautisha mama na msichana ni vigumu. Je, ukimpata huyo na wewe ulikuwa unahitaji wako itakuwaje? Itakuwa ni shida kabisa. Kwa hivyo ni vyema mtu kuangalia, hata kama labda ulikuwa na wako wawili, yule baba naye atataka kupata wake, naye kesho atakuja kumsaidia. Kwa hivyo nataka kuambia wale wanaoana, kusema ukweli ni vizuri. Usimfiche aje ajulikane baadaye. Akijulikana baadaye mapenzi huisha kabisa.
Aya, asante Bi Msafwari na Miriam wa Migomba. Umesikia kwamba siku hizi huwezi jua tofauti ya mwanamke mwenye miaka 40 na 28.
Wajua,
Yamaanisha tunawekwa vizuri.
naam, wajua katika mpira wanasema pasi fupi na faida yake na pasi ndefu na faida yake. Usichukie pasi, nategemea na kuja wakati gani.
Kwa heri mtazamaji.